Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu pendwa kabisa Al-Hidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia kuhusiana na al-iffa, kitu kinachoitwa al-iffa. Ifa maana yake nini? Al-iffa hiya kafu nafsi anil muharramat wajtinabu ma la yajmulu. Anasema hiyo ifa ni kujichunga. Kujichunga maana yake ni kuizuia nafsi na yale mambo yenye kuharamishwa. Kuizuia nafsi yake mtu, kuiepusha na yale mambo ambayo kwamba yameharamishwa na kujiepusha na yale yote ambayo kwamba hayawi mazuri kwa hakika kwa mwanadamu kuyafanya mambo kama hayo. Akasema wahiya min ashrafil khiswal wa ajallu sifat, na hili jambo la kujichunga ndiyo katika ashrafil khiswal, mambo yaliyo bora kabisa, wa ajallu sifat, na ndiyo sifa nzuri. Mtu akijichunga na haramu, basi huwa amepambika na sifa ambayo kwamba ndiyo inayohitajika mwanadamu kuishi hivyo. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam paliposema kwamba tuba liman hudiya lilislam wa kana aishuhu kafafan wa qania bih. Kheri nyingi ni za yule ambaye ameongozwa kwenye Uislamu na yakawa maisha yake ni kujichunga na haramu, Wa qania bihi, na akatosheka na hiyo dunia kwa hicho ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia. Anasema wala yakunu linsanu tamma lifa hatta yakuna afifa lyadi wallisani wassam'i walbasar, hawi mtu ni mwenye kujichunga kuliko timia mpaka awe ni mwenye kuuchunga au kuulinda mkono wake na ulimi wake na masikio yake na macho yake. Nini sasa, nini maana yake? Anasema waifatul yadi, na huko kuulinda kuuchunga mkono wake, alla yamuddaha ila almuharramat, ni yani ni kutokuunyoosha ule mkono kwenye mambo yenye kuharamishwa. Uhakikishe unapoonyoosha mkono wako unakwenda kushika, uangalie hicho unachotaka kukishika, je, ni kitu halali? Wataka kukigusa hicho kitu, je, ni halali yako kukishika? Kufanya hivyo ndio kujichunga na mambo yenye kuharamishwa, kuchunga mkono wako usishike kitu chenye kuharamishwa. Haya, waifatu lisani alla yantiqa bialfadhi lqabiha, na kujichunga na ulimi ni kwamba asitamke kwa matamko yaliyo mabaya, ila kila anapotaka kutamka basi kwanza achunge, aangalie. Na wanasema wataalamu, alkalamu kasahami, maneno ni kama mshale. Kwa hiyo unapotaka kuyatoa basi kwanza ulenge. Ndugu zangu, mtu anapotaka kulenga kitu na mshale au hata kama ni bunduki, lazima kwanza alenge. Je, ile bunduki yake yatazama pale anapotaka kukupapiga? Je, mshale wake umeelekea pale anapotaka kuchoma mshale huo? Kwa maneno kama ataka kusema pia uyanyooshe, uangalie kwanza, ufikiri kabla hujasema. Haya, waifatu sam'i adamu lisgha, na kujichunga kwa masikio ni kukosekana adamu lisgha ila almasmuati almuharramat, ni kukosekana kusikiliza yale yenye kuharamishwa. Waifatu lbasar, na kujichunga kwa jicho, ghadhuhu anil maharimi, ni kulifumba, kuliepusha na yenye kuharamishwa.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin talaat fihi shamsuhu illa wa malakani yunadiyani yasmauhuma khalqullahi illa thaqalain. Asema hakuna siku yoyote ndani yake likawa limetoka jua lake la siku hiyo, isipokuwa kuna malaika wawili wanateremka na wananadi mnada ambao wanasikia viumbe wote isipokuwa thaqalaini. Thaqalaini hapa kusudiwa vizito viwili, yani wanadamu na majini. Hao ndio ambao kwamba hawasikilizi munada huo unaotokana na malaika. Malaika wanasemaje? Wanasema halumu ila rabbikum innama qalla wakafa khairu mimma kathura wa alha. Malaika wana maneno mafupi kabisa kwamba halumu, njoni, ila rabbikum, kwa bwana wenu, Innama qalla wakafa khairun, hakika kile kilichokuwa kichache na kikatosha ni bora, mimma kathura wa alha, kuliko kile ambacho kimekuwa kingi, wa alha, na kikaa ni puo, kinapita ovyo tu, kinatumika ovyo. Sawa eh? Kwa hiyo anasema Mtume saa salam katika hadithi nyingine anasema thalathun idha kunna fika fala yadhuruka ma fataka min dunia. Mashaallah, mambo matatu yatakapokuwa mambo hayo kwako wewe, basi hakitakudhuru chochote kitakachokupita kwenye dunia hii. Kama hukukipata, umekosa gari, umekosa nyumba ya fahari, umekosa mali, basi vyote hivyo hasi tatizo, hukupata hasara wewe kama vitu vitatu hivyo ukiwa navyo. Sidqu hadithi, cha kwanza ukiwa na mkweli wa mazungumzo, kama wewe si muongo, umepata kheri kubwa sana. Wahifdhu amanatin, na kuhafidhi amana, ukipewa vitu wewe unavihafidhi, unavifikisha kwa wenyewe salama. Wa iffatu min tamain, na kujichunga kuepukana na tamaa. Wallahi ladhimu, ukipata vitu vitatu umepata kheri ya dunia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watazamaji wetu, basi machache haya yatoshe. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.